KTN Nairobi.
Bado tukiendelea mtazamaji, mvutano mkali unatokota kati ya baraza la magavana, wizara ya fedha na ile ya afya. Mvutano unaweza kulemaza huduma za afya kwenye kaunti kote nchini, kuanzia mkwamo wa ununuzi hadi wafanyikazi wa afya wasiofadhiliwa. Magavana wanaituhumu serikali kuu kwa kudhoofisha ugatuzi na kuzisukuma kaunti ukingoni. Kiini cha mvutano huo ni mfumo tata wa ununuzi wa kielektroniki wa EGP na agizo la kuajiri maelfu ya wafanyikazi wa UHC bila takwimu zilizothibitishwa wala ufadhili. Mwanahabari wetu Vera Mura anaripoti jinsi magavana walivyokataa mfumo wa EGP na kutupilia mbali agizo la Wizara ya Afya kwa kaunti kuajiri wafanyikazi wa UHC.
Enough is enough.
Mwenyekiti wa baraza la magavana alitoa tamko la kuashiria serikali kuu isipoziba ufa itajenga ukuta, kwani magavana wanapinga vikali mfumo wa EGP wa hazina ya kitaifa na sasa wanataka usitishwe mara moja.
And a minister was just appointed to cabinet the other day threatens he's going to withhold money. Is he above the constitution of Kenya? He cannot threaten us that he's going to withhold money because we've told him the system that he has procured, I don't know where from and how much and whether it was still procured through process, is not working. If it's not working, it's not working. And no one can shove it down our throats.
Baraza hilo pia linaishtumu hazina ya kitaifa kwa kuhujumu shughuli za kaunti kupitia mfumo huo tata wa ununuzi wa kielektroniki.
Refer me to one state agency, one department, one ministry, including his, where this thing has been adopted seamlessly and it's working.
Kaunti zilionekana kughadhabishwa zaidi na Wizara ya Afya wakitaja agizo la kuajiri wafanyikazi wa UHC kama la kibabe.
The ministry has forgotten that health is devolved. And they've decided to run the health docket through roadside declarations and PR stunts. We first want to know where that money has been going. Who has been taking the salary of the over 2,000 workers who have not been coming and who we have continuously been asking that they be removed from the payroll and they be replaced, because they have not been replaced.
Baraza hilo sasa limesusia kuwaajiri wafanyikazi wa UHC kwenye kaunti bila ufafanuzi kuhusu shilingi bilioni 7.7 zinazohitajika kuwalipa mishahara.
Kaunti hazina tatizo lolote na kuwapatieni kugeuzeni jinsi mlivyoajiliwa mkaajiriwa kwa permanent and pensionable, hiyo tuko tayari, lakini tunaomba kwamba fedha zikaweza kuletwa
Kwa sasa baraza la magavana limeweka wazi kuwa iwapo Wizara ya Afya na Hazina ya Kitaifa zitaendelea kupuuza sauti za kaunti na kudhihirisha dharau kwa misingi ya ugatuzi, basi mgogoro huu unaweza kukwamisha taifa.
kabisa.
Vera Mora, KTN.
By the way, chairman, that